Leo bila kupoteza muda tutakwenda moja kwa moja kuendelea tulipoishia ya Jumapili iliyopita, ambapo tulisoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, ambapo Biblia inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitapendezwa nayo, nami nitaheshimiwa, asema Bwana. Kwa hivyo kuna mambo tulikuwa tumezungumza pale kwa haraka haraka. Maandiko yanapozungumza jitafakarini njia zenu, na si maandiko tu, lakini mtu yeyote anapokuambia tafakari njia zako, inamaanisha kwamba kuna vitu vinaenenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo anataka kukuonyesha kwamba hebu tulia, kaa, reflect, angalia wapi umetoka, angalia wapi unakwenda, alafu kisha ufanye maamuzi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema enzi za uhai wake, moja ya hotuba zake kwa haraka haraka, aliwahi kusema ya kwamba ili uweze kupata maendeleo, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jambo la kwanza unapaswa utafakari wapi umetoka, alafu wapi upo na wapi unataka kuwa, alafu kisha unafanya maamuzi. Na hizi ni hatua za kawaida kabisa katika maendeleo ya mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, lakini kama organization, kama taasisi, ama kama jamii kwa ujumla, na hasa zaidi kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu kupitia Hagai anayazungumza maneno haya kwa wana wa Israeli ambao tayari walikuwa wametoka utumwani, wamerejea Yerusalemu, lakini wanajishughulisha na mambo yao. Wanajishughulisha na mambo yao. Kwa anasema zitafakarini njia zenu. Kwa hivyo hili ni agizo la kiroho ya kwamba waangalie maisha yao, waone je, wanamruhusu Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao. Tafakarini njia zenu. Tafakari njia zako. Ni tafakari njia zangu. Je, ninamruhusu Mungu kuwa sehemu ya kwanza katika maisha yangu? Ninamruhusu Mungu kuwa sehemu ya kwanza katika kila jambo ninalolifanya? Ni tafakari. Na ukisha tafakari unachukua hatua. Kwa akamwambia tafakarini, afu anawaambia pandeni milimani mkakate miti, mkalete miti. Na maana baada ya tafakari unafanya maamuzi, na maamuzi ni kupanda milimani. Kwenye andiko hili, nendeni milimani huko mkalete miti. Miti haipo tu kwamba ipo ni ya kufika kubeba na kuleta. Miti ipo ni ya kufika kukata, kuichonga ili iweze kuleta kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kuna kazi iko involved pale, kuna jambo liko involved ambalo kama wana wa Israeli hawa walipaswa kulifanya. Miti isingeweza kuja peke yake ili ujenzi ufanyike, lazima ifuatwe. Lakini haipo tu kwamba tayari kuna magogo yamekwisha kukatwa nikaenda kubeba na kuchukua. Hapana, ni kwenda kukata. Kukata kunahitaji ustadi, kukata kunahitaji nguvu, kukata kunahitaji kujitoa. Si unajua kizazi cha sasa hata ukiuliza umewahi kukata mti watakwambia hawajawahi. Kwa hiyo hawaelewi ni namna gani ya ukataji miti. Sasa uzaliwa mjini humu, hizi kazi hawajawahi kuzifanya, hawajui hata kuchimba msingi hawajui, hawaelewi. Kwa vijana wa sasa hicho kizazi hicho hakielewi chochote, kwa sababu ndiyo malezi ambayo tunawapatia watoto wetu, ndiyo malezi tunayowapatia. Tunategemea hawa nannies, hawa wanaotusaidia kazi nyumbani ni wafanyakazi, kwa sababu ni taaluma, ni professional sasa hivi inatambulika kisheria. Kwa hivyo hawa wafanyakazi wanaotusaidia, wanaofanya hizi kazi ndio tunawategemea. Haturuhusu watoto wetu wafanye chochote. Kwa hiyo unamjenga aje ajitegemee vipi akiwa peke yake? Kwa hiyo hata kuchimba msingi hawezi, hata kubadilisha balbu hawezi, kwa sababu hajawahi hata kubadilisha balbu.
Kila kazi lazima aitwe fundi aje afanye. Wengine sisi kikitokea kitu tunaambiwa fanya hiki, utajifunzia hapo hapo. Utapigwa shoti, utajifunzia hapo hapo. Kwa hivyo wanaweza wanaambiwa nendeni, pandeni milimani. Kwanza kupanda mlima si kitu rahisi, inahitaji courage. Ndio maana kuna watu tukilima kidogo akipanda amechoka, panahitaji nguvu, na mlima upandi kwa spidi. Ndio maana hata mlima Kilimanjaro huwa kuna neno limezoeleka, wanasema pole pole, mpaka wazungu wanalijua, pole pole, pole pole, unaenda taratibu tu, lakini unapanda mlima. Alafu kushuka sasa nako ni ngoma nyingine. Sio kwa sababu ni mteremko utashuka kirahisi, tena ni nafuu kupanda kuliko kushuka. Alafu unashuka una mzigo. Tafakarini njia zenu, pandeni milimani. Unapanda na unashuka, kote kunatakiwa tahadhari. Tafakarini njia zenu, ziko sawa mbele za Bwana? Ndiye yeye tunayompa first priority, ndio yeye tunampa umuhimu, kipaumbele. Sasa tukisha tafakari, tunachukua hatua, tupande sasa, twende tukalete hiyo miti, kukata hiyo miti, kuipruni hiyo miti, alafu tupate magogo, alafu tushuke, tulete, tuijenge nyumba ya Bwana. Kwa kuna kujitoa, kuna kusacrifice, kujitoa kama sadaka. Kuna watu huwa wanapanda hii milima mirefu za Kilimanjaro na of course na ule ni unaitwa Everest kama sikosei, Everest. Wana sacrifice. In fact wengine wanaandika kabisa na wosia, kwa sababu wanajua ninakwenda, ninaweza nisirudi, ninakwenda ninaweza nisirudi. Kwa anaandaa mambo yake, anaweka na wosia na kila kitu, ikitokea sijarudi, haleluya, hayo ndio yafanyike. Na milima mingine kama Everest, hata kurudisha huo mwili ni ngumu. Ukifa umefia huko huko, utabaki huko huko. Ukienda kwenye YouTube ukiangalia wapandaji wa milima wale, utaona kuna sehemu wanapita mwili huko hapo, alafu kwa sababu kuna barafu, kwa hiyo haiozi, haiharibiki, huko tu vile vile, lakini huko hapo wanakupita wanaenda. Kuushusha mlima kule, mwili kule kurudisha chini ni riski. Hao wanaokwenda wanaweza nao wasirudi, kwa inaachwa kule. Kuna mmoja Mkenya mmoja aliachwa juzi huko, lakini alisacrifice. Kwa hiyo tunapoifanya kazi ya Mungu tuna sacrifice, tunajitoa sadaka. Tunapoijenga nyumba ya Mungu tunaitoa sadaka, tunajitoa sadaka kama yeye mwenyewe. Kwani Yesu si ni Mungu? Bwana asifiwe sana. Yesu si ni Mungu? Si alikuwa mbinguni huko? Sijui mbinguni ni wapi. Huwa tunazungumza siku zote kokote kwa tafsiri yoyote, kokote itakakokuwa mbinguni huko huko. Si alikuwa huko? Kwa nini aliacha enzi na utukufu wote ule na kujishusha kuwa mwanadamu na kudhihakiwa? Akajishusha, akajinyenyekeza, akazaliwa kama binadamu, akadhihakiwa. Hakujitutumua hivi, mnajua mimi ni Mungu. Hata alipoambiwa unaweza ukabadilisha, alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini akajinyenyekeza, akajitoa sadaka. Nasi twapasa kujitoa sadaka. Sadaka inauma. Sadaka ya muda wako, sadaka ya fedha zako, sadaka ya elimu yako, sadaka ya mawazo yako, sadaka ya chochote ulicho nacho, kwa sababu uko nacho kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uko nacho kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Mungu. Uko nacho kwa ajili ya kuestablish ufalme wa Mungu. Mungu ndio anayetoa hizo karama na vipawa mbalimbali. Kwa hakukupatia bure, kakupatia kwa ajili ya kuusimika ufalme wake ili apendezwe.
ili atukuzwe. Alafu akipendezwa, akitukuzwa, anakuachilia baraka, maana roho yake imefurahi, maana nafsi yake imefurahi. Kwa unapopanda ukashuka na kuni ukajenga, nafsi yake inafurahi, na nafsi yake ikifurahi, yeye anafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa haikuwa ni kazi rahisi, haikuwa ni kazi lele mama, ilikuwa inapaswa watu wajitoe na kufanya kwa bidii. Kwa hiyo tunapaswa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile, kwa vipawa vyetu, kwa nguvu zetu, kwa chochote tulicho nacho tunapaswa kujitoa. Kumbuka, unapoijenga kazi ya Mungu, vile vile wewe ni hekalu la Mungu. Kwa wewe ni nyumba ya Mungu, si ndio? Kwa unapoijenga kazi ya Mungu, ina maana pia unaijenga nafsi yako, unajijenga wewe mwenyewe. Ndio pale unaita Baba, anakuitikia. Ndio pale unabisha, anafungua kama mlango upo. Ndio pale unalia, Baba nikumbuke, anakukumbuka. Unakuwa na jeuri katika ulimwengu huu kwa sababu uko na Mungu. Lakini jeuri yenyewe haina maana ya jeuri kwa maana ya negative way, lakini positive jeuri. Jeuri ya kutenda haki ya Mungu, jeuri ya kumkataa shetani na vishawishi vyake, jeuri ya kuletewa kazi nyingi, majukumu mengi, shida nyingi. Unasema japokuwa na shida hizi, japokuwa na kazi hizi, japokuwa na jambo hili, lakini nitatoa nafasi hii kwa ajili ya Bwana. Ndio maana kipindi kile Yesu akamwambia wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha alau hata saa moja pamoja na mimi. Unakuwa na jeuri, jeuri ambayo haitakufanya uhangaike kwenda kwenye vifaa vya upako, jeuri ambayo itakufanya ujisimamie wewe mwenyewe, kwa sababu unajua mimi nikiomba Baba anasikia. Jeuri ambayo itakufanya na wewe Mungu maana Mungu anakuona una jeuri, yani unajikubali, yani huna mashaka naye, yani huna wasiwasi naye, chochote unachosema kinafanyika na yupo kukifanya. Unajua wakati mwingine Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wakati mwingine hata watumishi wa Mungu wanapoombea watu, sio kwamba wanao upako wa kuponya, lakini wamelisema neno la Mungu, alafu wanamwamini Mungu kwa ajili ya huo uponyaji. Kwa hivyo Mungu analiangalia neno lake afu analitimiza yeye. Hatimizi kwa sababu ya mtumishi, anatimiza kwa sababu mtumishi amelisema na yeye Mungu hataki kujiaibisha. Kwa hivyo anatimiza neno lake, unapokea hitaji lako. Sasa shida sisi wa Tanzania, sio wa Tanzania tu, wa Kristo, tukishaona hivyo tunamsujudia mtu, tunamwabudu mtu, tunaona ndiye anayefanya, tunamsahau Mungu. Tukishaona hivyo tunaabudu kitu, tunaona ndio kinafaa, tunamsahau Mungu. Niliwahi kukupa mfano wa ndugu yangu mmoja, alipewa maji ya baraka. Kwa akisikia paka amepita batini huko, tunaona anaenda anachukua maji ya baraka ananyunyiza. Akapewa mafuta ya upako, anaenda anapaka msalaba pale, ishara ya msalaba, shasha. Hivi kwani msalaba una chochote? Msalaba tu, msalaba kama msalaba. Si hata wezi walitundikwa msalabani? Kwa msalaba kama msalaba hauna chochote. Lakini imani ya nguvu ya msalaba ambayo moja kwa moja inaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo inayofanya kazi. Kwa hiyo nije nikuchore kimsalaba na yale mafuta, sio tunawachora vimsalaba. Shasha. Shasha, haikusaidii. Haikusaidii chochote. Sasa hata maana wao sasa huo ni msalaba tunaokuchora, tunakuchora msalaba gani? Kulikuwa kuna misalaba mitatu na yote inafanana, hakuna mkubwa wala mdogo, vipimo vyake ni sawa, na waliwekwa watu watatu. Sasa tunakuchora msalaba upi? Jiulize.
Hata Petro mwenyewe alitundikwa msalabani, eh? Ila yeye akasema mimi niwekeni miguu juu kichwa. Kwa msalaba kama msalaba si kitu. Kuna nguvu ya imani katika Kristo, katika neno. Hiyo ndio kitu. Hiyo ndio kila kitu katika maisha yetu. Kwa hivyo unakuta sasa hivi kanisa yani hata hatumtaji Kristo. Ndio ikitokea hiyo utasikia ndio hiyo unaweka. Hata umtaji Kristo. Sasa mwagia maji upako, nyunyuzia mafuta kwenye maduka. Sasa huo si ni uchawi tu kama uchawi mwingine. Yani wewe asubuhi mtu anakukuta kwenye duka unamwagia maji. Si ni uchawi. Hivi kwani ukiingia dukani alafu ukalitaja tu jina la Bwana bila kuweka hayo maji kuna shida gani? Bwana hataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nikiingia pale kwa sababu na kiburi. Kiburi changu ni kwamba ninamwamini Mungu, ninaye Mungu aliye hai, ninaye Mungu muumba na nchi. Vitu vyote vilivyofanyika duniani vimefanyika pasipo, yani pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ninamwamini huyo Mungu mkuu, ninamwamini huyo Mungu mwenye nguvu aliyemfufua Yesu Kristo. Huyo ninamwamini, aliyeishinda nguvu ya kaburi, huyo ninamwamini. Kwake huyo mambo yatafanyika. Sihitaji chochote cha ziada, ni imani tu, ni huyo. Na yeye akasema mkiamini mtafanya mambo makubwa na pengine kushinda hata haya. Kwa hivyo unajitoa, nimekuambia kwamba tunapojenga hekalu, tunapojenga kanisa, ina maana tunapojengea Mungu ufalme wake, tuna establish ufalme wa Mungu hapa duniani. Mungu anapendezwa, Mungu anajitukuza, tunayatengeneza na sisi maisha yetu. Hivi nikuulize, tafakari njia zako. Wiki hii imeisha, nikuulize, usinijibu. Siku 7 zimepita toka Jumapili iliyopita. Umeshika Biblia hata kusoma mstari mmoja? Kwa wewe unayeweza kusoma. Kwa wewe usiyeweza kusoma, japokuwa najua wote hapa mnaweza kusoma, lakini kule wanaotutizama labda kuna wengine hawawezi kusoma. Je, wewe usiyeweza kusoma, wiki hii umesikiza neno la Mungu kutoka katika Biblia, ukasikia hata mtu kamwambia hebu nisomee basi leo mstari wowote kwenye Biblia nisikie, nijifunze kitu? Lakini si, wiki nzima uko busy, tunafanya shughuli zetu. Sawa, tunafanya shughuli zetu, hatukatai, tunafanya shughuli zetu, lakini priority tunampa nani? Umetoa nafasi hiyo, utajijengaje kiroho sasa kama nafasi hiyo haipo? Kama nafasi ya kusoma haipo, kama nafasi ya kuomba haipo, kama nafasi ya kusikiliza neno la Mungu haipo. Umekuwa ni Mkristo wa Jumapili, unakuja kanisani unakaa. Tena leo nilikuwa nimewaza kwamba basi ili kuwafanya watu wasome neno, basi tufungue kifungu kimoja alafu tukisome kwa pamoja. At least Jumapili nyingine nikija nikikuuliza utasema Jumapili iliyopita tulisoma kwa pamoja. Kwa sababu mwingine anasema mimi sijui kusoma. Ni kweli hujui kusoma. Kwani hakuna jirani yako anayejua kusoma? Mpe Biblia. Kuna mama mmoja alijifunza kusoma kwa kutumia Biblia. Alikuwa hajui kusoma kabisa. Akamtafuta mwalimu, akamwambia nifundishe kusoma kupitia Biblia. Mwalimu alichanganyikiwa sana, nitawezaje? Lakini tunashukuru Mungu, mwalimu Mungu akampa mbinu, walimu hawa wana mbinu zao. Kwa akaitumia ile Biblia, visa, hadithi, nini, yule mama akaweza kusoma Biblia. Siku hiyo anasimama anasema, unajua mimi nilikuwa, watu walikuwa hawajui. In fact hata mimi nilikuwa sijui kama hajui kusoma. Na sasa hivi mnajua mimi nilikuwa sijui kusoma, lakini sasa nasoma. Anasoma Biblia. Lakini sisi wenye ujuzi wa kusoma hatusomi. Hata tunakuja nazo kanisani lakini hatusomi. Tuko nazo kwenye simu. Maana mwingine anasema mimi haina haja ya kuja na Biblia tangible ya kushika, ninayo kwenye simu. Fine, hamna shida. Unaisoma? Una muda wa kuisoma? Tafakari njia zako. Ili tumjengee Mungu nyumba, lazima tuwe na ufahamu wa kiroho. Ufahamu wa kiroho unapitia kwenye neno na maombi. Bila hivyo hatuwezi kufanya kila ambacho Mungu anataka tukifanye, na Mungu hatapendezwa na sisi. Huo ndio ukweli. Na kama hatapendezwa na sisi, tutahangaika katika maisha yetu, kwa sababu hatutamuona. Tutaita we, anatusikia afu ajibu chochote, kwa sababu maisha yetu tumeamua kufanya priority ya kitu kingine.
Kwa hivyo hawa Wayahudi walipaswa kuweka vipaumbele vyao binafsi pembeni ili waweze kujenga nyumba ya Mungu, wawe na muda wa kwenda milimani kupanda, kwenda na kujitoa sadaka kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba ya Mungu. Vivyo hivyo, na huwezi ukafanya hivi ndugu yangu kama huna mapenzi na huyo Mungu. Kwa saa ingine labda Wakristo hatuna mapenzi na Mungu, labda ndio maana hatusomi, si hatuna. Ndio maana yeye priority tunamfanya namba 2, kwa sababu hatuna mapenzi naye. Labda nazungumzia, labda sina hakika, yawezekana yeye ni nafasi ya pili, hatuna mapenzi naye. Tuna vitu ambavyo tuna mapenzi navyo vya kwanza kuliko Mungu, labda, lakini sina hakika. Ninaamini tunampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Marko 12. Wenye Biblia zao wafungue. Hiki nataka tukisome wote. Naomba tuisome kwa nguvu kabisa. 1, 2, 3.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
The whole me. Marko anasema the whole me. Katika kitabu cha Marko ni Mungu Yesu Kristo anazungumza. Marko ananakili hayo maneno. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Yani the complete you, the complete me, mimi mwenyewe jinsi nilivyo, nimpende Bwana Mungu wangu. Nimesema anaposema zitafakarini, pandeni, huwezi kupanda kama huna mapenzi na huyu Mungu. Kwa umpende Bwana Mungu wako. Ukimpenda Bwana Mungu wako utafanya kama anavyotaka, utafanya kama alivyokuelekeza. Hautaona ni mzigo, hautaona ni shida, utasukumwa na mapenzi yako kwake na kufanya. Kuna vitu watu wa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano wanafanya. Mmoja katika couples, mmoja anaweza akawa anafanya jambo ambalo mwenzie hapendi. Kwa anamwambia mimi hiki kitu sikipendi, lakini kwa sababu ya mapenzi yao katikati hapo ana sacrifice. Hata kama yeye mwenyewe alikuwa anapenda kufanya hivyo, ana sacrifice, anaamua ajiunge na mwenzie kwa sababu tu ya mapenzi. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe. Huyu dada alikuwa anaishi kwao, ana kila kitu, lakini anapaacha kwao, anakuja kwako wewe wenye kulala na njaa, wewe usiyekuwa na mbele wala nyuma. Niliwahi kuambia ukitafakari kutokuwa na mbele hata nyuma unashindwa kuelewa. Anaacha kula, anakuja kwako. Amerisk, ni mapenzi yaliyomleta, ni mapendo yaliyomleta, amerisk. Kwa hivyo tunapompenda Mungu tuna riski. Kuna vitu tunapenda kuvifanya, tunataka tuwe comfortable, lakini kwa sababu tunampenda Mungu tuna riski, tunaacha, tunasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu, kuijenga nyumba ya Mungu kunasukumwa na mapenzi. Wewe leo umekuja hapa kanisani, umesukumwa na mapenzi. Kwani ulikuwa una miadi? Kwani ulikuwa una shughuli zako za kufanya? Si ulikuwa na mambo yako mengi ya kufanya? Hata tu kulala kupumzika ni jambo. Si umehangaika wiki nzima? Ulikuwa una uwezo wa kupumzika, kustarehe, lakini kwa kusukumwa na mapenzi ya Mungu umekuja kanisani. Kusukumwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kujenga ufalme wake, kujenga nyumba yake kunahitaji kusukumwa na mapenzi. Hawa watu wasingeweza kupanda kwenda kuleta ile miti kama hawana mapenzi. Kwanza wasingeweza hata kutafakari kama hawana mapenzi na huyo Mungu. Sasa watafakari ili iweje? Hivi mimi nikae nianze kutafakari njia zangu ili iweje? Si kwa sababu labda kuna kitu hapa ninaona namkosea huyu, na kwa sababu nampenda huyu lazima nitafakari ili niweze kwenda sawa sawa na inavyotakikana. Kwa hivyo Anasema mpende Bwana Mungu wako, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yaani usiwe na chembe chembe ya wewe isiyompenda Mungu. Usiwe na chembe chembe ya wewe isiyompenda Mungu. Kila chembe chembe impende Mungu. Unajua kuna watu wao wanasema mimi ukinikata hapa damu yangu ni Yanga, ni kijani. Mtu anakuambia mimi ukinikata hapa damu yangu ni Yanga. Ana mapenzi na Yanga, yaani amejitoa ni Yanga. Mwingine anasema mimi ukinikata hapa mimi ni mnyama, yaani yeye ni simba. Wanaita ubaya ubwela. Ni simba. Yanga wanasema nyuma mwiko. Alafu anakale kengine wanasema sijui nini, wana kaslogan kengine juzi hapo amekasema haya. Anasema yuko hivyo. Ukija kwenye vyama vya siasa mwingine akikwambia mimi ukinikata hapa ni damu damu CCM, ni Chama cha Mapinduzi, ukinikata hapa. Mwingine anasema ukinikata hapa ni Chadema, mwingine mimi ukinikata hapa ni ACT, mwingine ni TLP. Yaani wanaonyesha kwamba wana mapenzi ya dhati na hivyo vitu. Umewahi kumsikia mtu anasema mimi ukinikata hapa ni Yesu, mimi ukinikata hapa ni Mungu? Umewahi kusikia? Hata mimi mwenyewe sijawahi kusikia. Tuseme ule ukweli, hata mimi mwenyewe sijawahi kusema. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hivyo tunakumbushwa kwamba kila kitu chetu, jinsi tulivyo, roho zetu, nafsi zetu, akili zetu, maarifa tulionayo, tuyatumie kwa ajili ya Mungu, tuyatumie kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ujuzi ulionao tutumie. Tena ukiifanya kazi ya Mungu ifanye kwa ustadi wote. Tuliza akili yako, fanya kwa ustadi, usilipwe lipwe. Unajua pale kanisani kwenyewe kwanza tunafanya tu hata hatulipwi. Tunamtumikia tu Mungu. Sasa umtumikie Mungu tu kwa vitu visivyo na thamani, visivyo na ubora. Kama wewe ni fundi, kuwa fundi kweli kweli. Kama wewe ni mpigaji gitaa, piga kikweli kweli. Pale Kawe tulikuwa tuna jamaa mmoja anaitwa yule bwana alikuwa anapiga solo, alikuwa anaitwa nani yule jamaa? Yule dogo alikuwa anapiga solo gitaa Kawe, na alikuwa anaitwa Yona. Yona alikuwa ananicharazia gitaa yule bwana yule. Paka huku nasikia, yani akiipiga ile rhythm, I mean ile solo, paka huku moyoni unasikia inaimba. Unaona mpaka anainua gitaa hivi, amekolea kweli. Akwaga anapiga saa nyingine mpaka na ulimi. Alafu yupo bwana mmoja anaitwa Leonard kama sikosei. Alikuwa anapiga bass guitar. Analipiga ile bass guitar linaimba. Yaani wewe unaimba na bass guitar linaimba. Alafu kuna dada mmoja alikuwa anapiga keyboard anaitwa Witness. Unaona wanatumia skills zao zote. Hata wewe mpiga picha unapiga picha, unapiga kwa skills, sio kupiga ili mradi unapiga picha. Unatumia ujuzi wako wote. Hata video ikiruka kule YouTube watu wakiangalia, da, sio jamaa. Unajua sisi watu wa media, sisi watu wa video na nini, mimi nikiangalia tu video ulivyoishoot tu nitajua hamna kitu hapa. Mtaangalia tu sasa. I say kiboko. Kwa hiyo tusifikie hatua ya watu wakatusemea hivyo kazi zetu. Yaani wakiona kazi zetu wazitamani. Unapoitwa hapa kuimba, unapoimbisha hapa kwenye praise and worship, unajitoa, imba. Usiimbe kwa sababu mchungaji alikwambia nenda kaimbe. Imba kwa sababu unajua ni utumishi, unamtumikia Mungu. Simama pale, toa sauti yako. Hata kama ni mbaya watakuja kukurekebisha. Unajua wengine unaweza ukajikuta unaanza kuimba sauti ya kwanza, afu humo humo unaimba, ghafla unashangaa umeimba sauti ya tatu, saa nyingine umeimba sauti ya pili, alafu ndio mic imewekwa sana, alafu ndio lakini tunaonyesha tumekuwa tayari kumtumikia Mungu kwa vipawa vyetu, kwa nguvu zetu, kwa ujuzi wetu, kwa fedha zetu. Na tunaposema kwa fedha hatumaanishi kwamba wewe ni tajiri. Tulizungumza last week, Jumapili iliyopita. Tulitolea mfano wa yule mama mjane aliyetoa senti 2. Sijajua hizo senti 2 zilikuwa zina value kiasi gani, sikutafuta kujua. Lakini essence ilikuwa ni kwamba ametoa chote alicho nacho, hakutoa katika ziada. Kwa kama una buku litoe hilo hilo buku, una jero litoe hilo jero, una Msimbazi mtoe huyo huyo, una zaidi toa hivyo hivyo.
Tukazungumzia tukaona kuna mtu mmoja alituletea zile nini, vuvuzela. Hakuambiwa leta vuvuzela. Pastor alimwambia lete vuvuzela? Hakumwambia. Mwenyewe alikaa akafikiria. Roho wa Mungu akasema, na hivi nikizichukua hizi vuvuzela, badala ya kuwa zinapiga kule kwenye mipira bu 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 bu, hivi nikizileta kanisani zikapiga kanisani, hatutamtukuza Mungu kweli? Akatoa hela yake mfukoni, akanunua vuvuzela, akazileta kanisani. Ndio maana ile moja ilipokuwa inakuwa messed up, pastor akasema, hebu iangalieni hiyo. Anathamini kilichotolewa. Tukaambiwa choo kilikuwa kinahitaji kuwezekwa, si ndio? Hela hakuna. Kwani ulimwambia alete hela ya nani? Hakumwambia. Nasema tu jamani, kuna choo hapo kinajengwa. Hakusema. Lakini mtu mwenyewe akaangalia akaona, hapa panahitaji kitu fulani. Akatoa pesa yake. Kazi ikaendelea pale. Hivi wewe umewahi kuja hapa hata kubeba tofali moja kujenga hicho choo? Usinijibu. Mimi mwenyewe sijawahi kuja. Ndio unajua unapohubiri unajihubiri na wewe, si ndio? Mimi mwenyewe sijawahi kuja. Lakini umewahi kuja? Kwamba pastor alisema wanajenga choo. Mimi sina hata hela. Ngoja nipeleke nguvu zangu. Mchungaji, naweza nikabeba, nina kama dakika 30 hapa, naweza nikabeba tofali 30 tu hapa kwa muda fulani wa dakika 30, alafu ndio mchango wangu. Umewahi kufanya hivyo? Mimi sina hela, lakini na 500 hapa, ngoja ninunue maji nikambariki fundi anayejenga pale. Unachukua maji yako, unakuja, bwana fundi, sina kitu lakini Mungu akubariki na haya maji. Si unaona? And the whole you, wewe ulivyo vyote unafanya kwa ajili ya Bwana. Hahitaji kuwa tajiri kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ndio tajiri. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya kwake. Inahitaji utayari kumtumikia Mungu. Hahitaji kujipanga kumtumikia Mungu. Inahitaji utayari kumtumikia Mungu. Ukiwa tayari, yeye ataprovide. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo, in fact, haya maneno yalichukuliwa kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:5. Hatutapasoma kwa sababu ni hayo hayo. Wakati wana wa Israeli wananukuliwa maneno ya Mungu, ambapo waliamriwa kumpenda Mungu kwa roho, mioyo yao na nguvu zao zote. Kwa hivyo katika kumpenda Mungu kwenye moyo wako wote, huwezi kuugawa upendo. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo jamani. Hatuwezi tukaugawa upendo kwamba hapa ni Mungu, hapa ni mimi, hapa ni... Lazima utajikuta we, kwa sababu nilisema tumeumbwa na kama kaubinafsi, kaumimi ndani. Kwa utajikuta unajipendelea wewe huku kunalegea. Kwa anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa roho, kwa moyo wako wote, anamaanisha kusiweko na mgawanyiko katika mapenzi ya kumpenda Mungu. Awe ni nafasi ya kwanza, awe ni kipaumbele cha kwanza katika maisha yako. Kwa sababu akiwa kipaumbele cha kwanza, ndio hayo mengine atakusanya. Anasema mtafuteni kwanza, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Yaani unayo alafu yatazidishiwa. Anasema mpende Mungu wako kwa roho yako yote. Tuwe na shauku ya ndani ya kumtumikia Mungu, tusisukumwe. Ndio maana nikakwambia kwamba kuja kwako hapa hukuitwa na pasa, hukupigiwa simu asubuhi na mchungaji kwamba njoo kanisani, lakini umesukumwa na upendo wa Mungu, Roho wa Mungu aliye ndani yako kwambia nenda, nina neno la kuzungumza na wewe siku ya leo, nina jambo la kukutia moyo siku ya leo, nina jambo la kukufundisha siku ya leo, nenda kanisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili zako zote, kwa ujuzi wako wote, kwa yani namna Mungu alivyokukirimia, fanya. Bwana asifiwe sana. Toa muda wako kumtumikia Mungu. Toa nguvu zako kumtumikia Mungu. Jitoe jinsi ulivyo kumtumikia Mungu, kuijenga nyumba ya Mungu, kuujenga ufalme wake.
Kuestablish mamlaka yake duniani, ili kupitia yeye apendezwe, afurahishwe, alafu aanze kutureward, aanze kutupatia thawabu. Thawabu za utumishi katika Mungu hatusubirii kuja kuzipata tu mbinguni, tunaanza kuzipata hapa hapa duniani. Hatusubiri tufe ndio tupate taji zetu. Sio tunasema kuna taji. Zile taji unaanza kuzifurahia mafanikio yake ukiwa hapa hapa duniani. Ndio kama nilivyosema, utaita baba, ataitika, naam mwanangu. Usifanye jambo lolote la kimungu kwa sababu umeshurutishwa. Nafikiri ndio Kiswahili kizuri. Umeshurutishwa, umelazimishwa, umeng'ang'anizwa, umesemwa sana mpaka ukafikia jamaa anatusema sana, ngoja tu tufanye. Usifanye hivyo, nafuu uache, kwa sababu hutapata thawabu yoyote zaidi ya kupata laana. Usifanye kabisa, nafuu uache tu kajulikana huyu jamaa amegoma. Fanya kwa sababu unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote Mungu aliyokujalia. Fanya kazi ya Mungu. Tusimame.